Tulirejeshewa mamlaka, na hiyo mamlaka ndio inatusaidia tusonge mbele, ndio inatusaidia tupambane na mamlaka ingine, kwa sababu Yesu alijua kuna mamlaka ingine hapa, negative forces. Kwa wewe kuiconfront, lazima upewe mamlaka kutoka juu, ndio utapambana na hiyo evil forces na utatoboa. Haleluya! Ndio Yesu alijua kule wanaenda kuna watu wanapagawa mapepo, injili itapingwa. Kwa wewe kupenya vizuri, kwa wao kuendelea vizuri, lazima niwapatie mamlaka. Haleluya! Lazima niwape mamlaka. Wakaenda kuhubiri, waliporudi na furaha wanasema ya hatari, nimeombea watu wanapona, wanafunguliwa, mapepo inapiga kelele, tunaenda tunasema tu kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, na inatii. Na ule Yesu bado hajamalizika, yuko na sisi mpaka leo. Haleluya! Usiogope, usiogope. So sadaka ya Yesu iliturejeshea mamlaka tuliyopoteza pale msalabani, tuliyopoteza pale katika shamba la Edeni. Sorry, sio msalabani, mamlaka tuliyopoteza pale katika shamba la Edeni. Namba 2, sadaka inatupigania. Tukasema sadaka inatupigania. Judges 20:19-48. Second King chapter 3 26-27. Utasoma nyumbani. Mitume walitoa sadaka ili injili leo ikuwe na impact. Ukisoma Acts chapter 4 32-35. Watu walikuwa wanaleta pesa kwa miguu ya mitume, wanauza mashamba, wanaleta, wanaiweka mahali pale ili tutengenezee platform ya injili kwenda na nguvu, kuja na mamlaka. Na injili ikashuka Afrika na nguvu na mamlaka. Na kwa sababu leo tunahubiri injili na nguvu kutokana na hiyo platform ya hiyo sadaka iliyotolewa iliyowekwa katika miguu ya mitume. Bwana asifiwe sana. Sadaka inavunja nira na utumwa. Sadaka inavunja nira ya utumwa. Exodus chapter 12 verse 22-23. Ile mwanakondoo alipochinjwa akapaka damu yake ikapakwa katika hizo vizingiti, Biblia inasema taifa la Mungu likatoka. Wakawapatia instruction, msitoke nje, kila mtu afunge mlango, malaika waharibifu atapita saa manane, na mahali pote hataona hiyo damu, ataingia na kuua wazaliwa wa kwanza. Na mambo yale yalipotendeka, walipowazaliwa wa kwanza waliuliwa, wakatoka. Walikuwa wamekamatwa katika utumwa miaka 430, lakini kwa sababu ya hiyo sadaka wakatoka. Leo kombolewa katika utumwa ya magonjwa, ya matatizo, ya ukoo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana kukomboe, Bwana kuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Sadaka yako inafanya upate kibali. Sadaka unatoa inafanya upate kibali mbele ya Mungu na mbele ya watu. Exodus chapter 12 verse 33 to 36. Hiyo sadaka ilipotolewa ya mwana kondoo, Biblia inasema mambo yale yalipotendeka, walizaliwa wa kwanza wote wa Misri walipouliwa, kuanzia binadamu, wanyama, kila nyumba kulikuwa na kilio. Biblia inasema hao wa Misri walikuwa wanawapress, mtoke, mwende, mwende, na walikuwa wakiomba tupatie dhahabu, tupatie silver, wanawapatia. Biblia inasema Mungu akafanya wapate kibali mbele ya Wamisri. Bwana asifiwe sana. Ukapate kibali mbele ya Mungu 2026 na mbele ya watu, hata mbele ya maadui wako, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu upate favor, upate kibali. Adui wako akupromote, adui wako akubariki, Adui wako akuachie mlango. Yule alikuwa anakupiga kwa sababu ya hiyo kibali, atakusaluti, atakuachia njia. Acha nimwache tu aendelee, acha nimwache tu apate hiyo cheo, acha nimwachilie. Atakuja kugundua mambo imeshapita. Bwana asifiwe sana. Pata kibali mbele ya Mungu na mbele ya watu na mbele ya maadui wako. Mungu anaweza tumia mtu yoyote, hata adui wako. Ukiwa na hiyo kibali ya Bwana, hata adui wako anaweza kukubariki. Hata mahali wanasema hawezi kupita, utapita kwa sababu una kibali ya Bwana. Hata mahali wanasema hapa mambo haiwezekanake, hata wanasema hapa kupatikanake kazi, wewe ukiingia pale mtu wa kibali, milango inafunguka, njia zinafunguka. Pokea kibali kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Sadaka zako unaozitoa zikakupatie kibali mbele ya Mungu na mbele ya watu. Ili ilikuwa iwezekane, miaka imepita, acha 2026 ikaweze kuwezekana katika jina la Yesu. Yale ulishindwa nao last year, acha mwaka huu ukaweze kushinda in the name of Jesus. Pokea hicho kibali mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu. Haleluya. Sadaka yako inashawishi Mungu akubariki. Genesis chapter 22 15 18. Biblia inasema Mungu aliitisha sadaka ya Isaac, lakini lengo lake alikuwa Isaac auliwe. Alikuwa na test Abraham, tukamwambia unipatie yule mwana wako wa pekee, yule upendaye, ule wa pekee, yule upendaye. Haleluya, Bwana asifiwe. So kile unaenda kumpatia Mungu sio kile kinakuchosha, kile unapenda. Haleluya, kile unapenda, sio kile unachoka naye unatupa tu. No, kile unapenda, kile kitakugharimu, kile kitagusa moyo wako, kwa sababu unampenda Mungu wako, patie ile kitu unapenda, sio ile kitu umeshachoka nayo ndio peane sasa, haina baraka. Lakini ile kitu mpya ili inakuuma, nasema hii wakati unaipeana inafungua njia ya baraka. Bwana asifiwe sana. Kile unapenda mara nyingi hatuone matokeo, kwa sababu hatupeane Isaac, tunapeana haraka Ismaeli. Haleluya, tunapeana Ismaeli kila tutaki, kile kilikuja tu kwa bahati bahati, ndio kwa sababu Mungu alikuwa anajua ile baraka anaenda kubariki Ibrahimu, ndio akamwambia sitaki Ismaeli, nataka Isaac, na akaspecify vizuri, mwana wako wa pekee ule upendaye. Haleluya. Tunapokuja kwa Bwana, tutoe kile kitu tunapenda, ili kaweze kuleta impact katika maisha yetu, ili kaweze kutufungulia milango, ili kaweze kufanya Mungu kuvuta Mungu aweze kubadilisha maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niliwapatia mfano ya ndugu Bukavu, alikuwa anafanya harusi. Alikuwa na plot yake moja tu, na ndio alikuwa anakaa. Na mhubiri akiwa akihubiri anasema mimi natoa plot. Hata mchungaji akamwita kwa ofisi, alikuwa anajua hali yake. Akamwambia kichwa changu inafanya kazi, hapo umefikiria vizuri. Kesho naenda kufunga harusi. Bibi utamweka wapi? Akasema kichwa changu iko sawa kabisa, natolea Mungu wangu. Haleluya. Kwa ibada ya Tuesday akawa serious, akaleta na vikaratasi ya nyumba, hata bibi akashangaa. Alipotoa mchungaji akaachana naye, akasema mtu yuko serious. Biblia inasema ni after 2 weeks, after 2 weeks akapigiwa simu, tunakulipia nyumba tano 6 months, nakuja chukue pesa ya biashara. Haleluya. Na yeye ndiye alikuwa wa kwanza from Bukavu, wale wanatoka Kongo wanajua Bukavu. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kulipeleka hizo mavyuma ya kujenga manyumba hii machuma kule tunaita kengele.
Yeye alikuwa wa na sasa hii ana manyumba town. Haleluya. Kwa sababu alipeana Isaac yake. Usiendelee kushikililia. Unaposhikililia milango itafungwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sadaka ile ilipendeza Mungu. Sadaka ile ikasukuma malaika aape na kuapia kwa jina la Bwana, kubarikiwa utabarikiwa na uzao wako utamiliki malango ya maadui wako. Haleluya. Kwa sababu ninajua sasa unaogopa Mungu, unamcha Mungu. Kutoa kwetu kunaonyesha kwamba tunamcha Mungu ama tumchi Mungu. Ule mche Mungu anapeana tu chochote anataka, lakini yule anaogopa Mungu anapeana kwa mpangilio. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So sadaka yetu inasababisha Mungu aingilie kati maisha yetu, inashawishi Mungu atubariki. Namba 6, sadaka inafanya Mungu ajibu maombi yetu na kutengeneza njia ya wokovu kwa familia yetu. Kwa nini watu hawaokoke kwa jamii yetu? Kwa nini watu bado wanapinga Yesu? Kwa sababu kiwango ya sadaka haijafika. Matendo ya Mitume chapter 10 verse 1 to 6. Malaika akatokea Kornelio, kamwambia maombi yako na sadaka yako inafika mbinguni. Haleluya. Maombi na sadaka inaenda sambamba. Tunaomba, tunatoa sadaka. Tunaomba, tunatoa sadaka. Madhabahu hii haishibaki sadaka. Every day, every day, kila siku. Na kwa madhabahu kuwa na nguvu, madhabahu kuwa na uwezo, ina depend na quality ya offering inayotolewa mahali pale. Ndio itadeliver blessing, ndio itadeliver baraka. Sasa sisi ndio tuna activate altar, sisi ndio tunaipatia nguvu paliko kuchochea na sadaka zetu. Pasipo kuchochea, madhabahu itabakia bubu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sisi ndio tuna activate madhabahu yetu, tunaipatia nguvu, tunaipatia uwezo, na ndio kwa sababu madhabahu ilikuwa inafunga taifa la Israeli huko Misri, lilikuwa katika mto Nile, na kila mapema Farao alikuwa anaenda kuiactivate. Ndio Mungu alikuwa anaambia Musa, go mapema mwende kupambana kule. Na wakati walikuwa wanapambana, Musa anaambia acha taifa la Mungu. Hakukuwa na wakati ya kuactivate, ya kutoa sadaka katika hiyo madhabahu yao, na ikaregea, na iliporegea ikamalizika nguvu, na wana wa Mungu wakaachiliwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sadaka zetu zinafanya Mungu ajibu maombi yetu. Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 6. Ukisoma Acts 10:34-47, wokovu ukaingia katika nyumba ya Kornelio. Petro alipoitwa akaanza kuongea, Roho Mtakatifu akashuka, wakampokea Roho wa Bwana, wakabatizwa, nyumba mzima, familia nzima ikapata wokovu. Endelea kutoa dhabihu yako, endelea kutoa sadaka zako ya kupendeza. Mwisho tu ule mwenyewe okoka kwa jamii yako ataokoka tu. Bwana asifiwe sana. Mwisho atajoin the team, mwisho atajoin the group, atasema na mimi nimeokoka leo. Haleluya. Endelea kutoa dhabihu yako, itafanya Mungu ajibu maombi yako, itafanya Mungu alete wokovu katika familia yako. Namba 7, sadaka yako inaongea kwa niaba yako. Sadaka inaongea, ina sauti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Waebrania 11 mstari wa 4.